Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu? Kama ilivyo kawaida, katika kila wiki tunakutana ili kuweza kujifunza neno lake Mungu ambalo kwalo ndilo uzima wetu, kwalo ndilo maarifa yetu na linalotusaidia kuweza kukua kila inapoitwa leo. Naitwa Pastor Gadiel wa The Eagles House, kanisa ambalo lina makao yake makuu hapa nchini Marekani katika mji wa Seattle. Na moja kwa moja tuingie katika neno ambalo ningependa tujifunze kwa pamoja, ambapo jina la somo la leo ni kwamba chimba kisima kingine. Na neno hili tunalipata katika Biblia, Mwanzo 26 mstari wa 18 hadi wa 24. Hapo ndipo ambapo somo letu tunalipata kwa siku hii ya leo, ambapo Biblia inasema kwamba Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyochimbwa siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika kila bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Na hilo ndilo neno la Mungu ambalo tutaenda kujifunza katika siku hii ya leo. Bwana Yesu karibu, Roho Mtakatifu karibu, ili tuweze kusikia sauti yako katika somo hili na watu wako waweze kujua kile ambacho unahitaji wao wajue. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Chimba kisima kingine. Ukisoma hadithi hii inatufundisha vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ambavyo ni vya msingi kabisa ni moyo wa kutaka kufanya jambo na kusimamia jambo fulani fulani katika maisha yetu kila inapoitwa leo. Isaka hapa anaonyesha ujasiri wa kurudi kwenda kuchimba visima ambavyo baba yake alivichimba hapo awali kabla hajafa, lakini Wafilisti walivifukia. Ikumbuke tu kwamba Isaka alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Ibrahimu na Ibrahimu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walibarikiwa kwa fedha na mali na utajiri mwingi, ambacho ndicho kiliwafanya Wafilisti wasifurahishwe nacho. Na of course Isaka na yeye alikuwa pia amebarikiwa. Kwa maana hiyo basi baba yake kipindi ambacho amefariki baada ya miaka, akaamua basi niweze kurejea na watu wangu na wafanyakazi wangu ili tuweze kwenda kuchimba visima vile vya maji ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kulisha mifugo yetu. Ikumbuke tu kwamba watu hawa walikuwa wanaishi kwa sababu ya ufugaji, walikuwa wana mifugo mengi kabisa. Kwa hiyo walihitaji maji ya ziada na maji ya kutosha ambayo angeweza kulisha na kunywesha mifugo yao. Hivyo Isaka aliamua kwenda kuchimba visima ambavyo baba yake alikuwa amevichimba hapo awali. Na unaona hadithi hii jinsi gani alipata shida mbalimbali, hususan kwenye suala zima la upinzani ambalo kwalo lilikuwa ni changamoto kubwa kuliko vitu vingine vyovyote. Ikumbukwe tu kwamba kisima kimoja kilihitaji watu 15 kwa miezi mitatu ili kuweza kukifanikisha kuweza kufanya kazi kama inavyotakiwa. So ukiangalia hawa watu walitumia siku nyingi sana kuchimba hivi visima ambavyo kila walipokuwa wanachimba walikuwa wanapata changamoto, Wafilisti wanakuja na kuwasumbua. Na hii hadithi ikanikumbusha maisha yetu ya kila siku, ya kwamba inawezekana katika maisha yetu tunapitia vitu mbalimbali ambavyo ni rahisi sana kukata tamaa. Ndio maana kichwa cha habari tukasema chimba kisima kingine, kwa maana ya kwamba fanya lile jambo ambalo unahitaji kulifanya kwa mara nyingine tena. Ni kweli maisha yetu yana shida mbalimbali. Ni kweli tuna changamoto mbalimbali tunazozipitia katika ndoa zetu. Tuna changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia katika biashara na maisha yetu kwa ujumla, kazi zetu, afya zetu. Lakini Mungu anachotukumbusha siku hii ya leo kupitia hadithi hii ni kwamba ni yatubidi sisi Wakristo tusiwe watu wa kuchoka haraka, tusiwe watu wa kukata tamaa haraka. Inabidi tufanye mara nyingine na mara nyingine zaidi. Na hichi ndicho ambacho unakiona kwa Isaka ambacho anakifanya katika wakati ule ambapo anachimba visima. Na ukisoma hadithi hii kuna vitu vingi unaweza ukajifunza, na ningependa nivitaje vitatu tu ambavyo kwavyo tutaviunganisha na kuvifananisha na maisha yetu, tuweze kuona ni jinsi gani inatupasa sisi kama Wakristo tuweze kuuiga ule mfano wa Isaka katika maisha yetu ya kila siku. Ambapo namba moja, cha kwanza kabisa unatakiwa ujue ni kwamba chuki na vita ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu, haswa anapofanya jambo ambalo si la kawaida ama anapopiga hatua za kimaendeleo fulani. Chuki na vita ni jambo la kawaida. Isaka kipindi ambacho hajaamua kwenda kuchimba kisima, hakuna ambaye alikuwa anamsumbua. Hatuoni Isaka akifuatwa na Wafilisti. Hatuoni Isaka akisumbuliwa sumbuliwa na Wafilisti wakati hajaamua kwenda kuchimba vile visima. Lakini punde alipoamua kwenda kufanya maamuzi mazito ya kwenda kuvichimba tena visima vya babaye, hapo ndipo akaanza kupata vita. Hapo ndipo akaanza kupata changamoto. Hapo ndipo Wafilisti wakaamua kuanza kumsumbua na kuanza kusema, hivi ni visima vyetu, haya ni maji yetu. Lakini kabla yeye kwenda, hakuna ambaye alikuwa hata na mpango na vile visima. Na hichi ndicho ambacho unataka ujikumbushe siku hii ya leo, ya kwamba maisha yetu haya, usipofanya kitu cha msingi chochote katika jamii yako, usipofanya mambo ambayo yamezidi jinsi ambavyo watu wamekuwekea katika akili zao, hakuna atakayekusumbua. Lakini punde ambapo utaamua kuchukua hatua ya imani na kufungua ile biashara, ama kufanya kazi fulani fulani, ama kuamua kuinuka na kujitegemea katika engo fulani ya maisha, automatically hapo ndipo vita itakapoanza. Hichi ni kitu ambacho usipokuwa makini unaweza ukajikuta unakata tamaa ama unajiona ya kwamba labda sikutakiwa nifanye hivi, labda Mungu hataki nifanye jambo hili, lakini kumbe sio hivyo. Hii ni ishara ya kwamba umevuka level ambayo watu walikuwa wamekuwekea. Umevuka kiwango ambacho watu walitegemea utakuwa. Kipindi ambacho Wafilisti wanamuona Isaka anahangaika na shida ya maji, hakuna ambaye alimsumbua. Lakini Isaka alipokumbuka, ala, kumbe kuna visima vya baba yangu fulani fulani vilikuwa sehemu fulani, wacha niende nikavifukue pale, yumkini nitapata maji kama tulivyokuwa tunapata. Hapo ndipo Wafilisti walipoanza kumsumbua. Na wewe inawezekana kabisa kuna watu wanaishi na wewe sahihi, hawatakusumbua mpaka pale ambapo utaamua kuchukua hatua ya imani na kufanya jambo fulani kwa ajili ya maisha yako. Hivyo utakapoona watu wanaanza kuzungumza vibaya kuhusu wewe, ama marafiki wanaanza kuondoka, ama ndugu wanaanza kusema umebadilika, unaringa, ama watu wa karibu yako wanaanza kusema wewe si yule wa zamani, jua kabisa hiyo ni ishara ya kwamba umefanya kitu kikubwa kuliko vile ambavyo wanafikiria. Kwa hiyo chuki na vita ni sehemu yako, ni sehemu ya maisha yako kuanzia wakati huo. Na kile ambacho unatakiwa ukifanye ni kutokukata tamaa, kwa sababu kuna wakati watu watafunga ile milango, kuna wakati watu watakusemea vibaya ili usipate tenda ile ya biashara, kuna wakati watu watakusemea vibaya ili ufukuzwe kazi. Utachotakiwa kufanya wewe kama mtu wa Mungu sio kulia, sio kuumia, ni kupiga moyo konde na kuomba Mungu akupatie ujasiri wa kwenda kuchimba kisima kingine, wa kwenda kuamua kutafuta kazi nyingine, wa kwenda kuamua kufanya biashara nyingine, na kwenda kuamua kufanya mambo mazuri zaidi ili kuweza kujifanikisha wewe na familia yako. Amen. Kitu namba mbili ambacho unajifunza katika hadithi hii ni kwamba maono yako yasiyumbishwe na vikwazo unavyopitia. Nelson Mandela wakati mmoja alishawahi kusema, it always seems impossible until it's done. Watu wengi watasema hili huwezi kufanya, na wakati mwingine hata wewe mwenyewe utaona kabisa haya niliyokuwa nayawaza ni mawazo mazuri, lakini sidhani kama nitaweza kuyafanya, kutokana tu na vikwazo utakavyokuwa unapitia. Labda umeanza kazi fulani, lakini hukutegemea kwamba itakuwa ngumu hivyo. Labda umeingia katika ndoa, lakini hukutegemea itakuwa ngumu hivyo. Sasa wewe kama Mkristo Unapokuwa katika mahusiano, unapokuwa umeanza safari fulani fulani katika maisha yako, hupaswi kuisitisha kwa sababu tu ya vikwazo ambavyo unavipitia. Vikwazo ni sehemu yetu. Vikwazo ni sehemu ya kufanya wewe uweze kukua. Hupaswi kusimama na kusema nimegairi, sitoendelea tena. Usiyumbishwe. Usiyumbishwe na vile ambavyo unaona huoni matokeo haraka. See, the difference between sisi na watu ambao wamefanikiwa ni kwamba watu ambao wamefanikiwa katika maisha au wamefanikiwa katika sehemu fulani za maisha yao au kiroho ama katika uchumi, ni kwa sababu watu hawa wanajua kuna nyakati. Nyakati ni sehemu yetu sisi, kama ambavyo tuna mvua na jua, kuna wakati wa jua na wakati wa mvua, kuna wakati wa kupanda, Biblia inasema, na wakati wa kuvuna. Sasa wakati wa kupanda ndio wakati ambao watu wengi tunakatia tamaa. Wakati wa kupanda ndio wakati ambao unachosha. Na ni kweli hata mimi kuna saa nasikia nimechoka, nahitaji hata nisimame, siwezi kuendelea. Lakini pindi ninapojikumbusha kwamba hichi ninachokifanya ni kwa sababu ya maisha yangu, ni kwa sababu ya Mungu wangu, kwa mfano kama ni huduma, ama ni kwa sababu ya familia yangu, kama ni biashara, basi huwa najipiga moyo konde kuendelea kujifunza, kuendelea kusukuma gurudumu hili mpaka pale ambapo Mungu anahitaji tufike. Na ndicho ambacho unatakiwa ujifunze wewe, ya kwamba maisha si mepesi. Maisha yana changamoto zake. Hakuna kitu kirahisi chochote katika ulimwengu huu. Kama ni kufanya kazi unaoipenda haitokuwa rahisi. Kama ni kuimba, kama ni kuigiza hakutokuwa kurahisi. Kama ni ualimu, kama ni uchungaji hautokuwa rahisi. Kila sehemu, kila professional ina changamoto yake. Lakini wewe sasa kama Mkristo ni jukumu lako kujua kwamba unasimama wapi pindi ambapo vikwazo vinatokea, ili usiyumbishwe. Safari ni ya kwako. Ukiyumba wewe na kukata tamaa, hakuna ambaye atakuwa responsible, hakuna ambaye atakuwa anahusika, ambaye ataulizwa maswali kuhusiana na safari yako. Maisha yako ni ya kwako peke yako, sio ya majirani, sio ya marafiki, sio ya wazazi. Hivyo ni wajibu wako wewe kuhakikisha kwamba siku zote unasimama katika kile kitu ambacho unakiamini na unajitahidi kabisa kutoyumbishwa na vikwazo. Na ndicho ambacho nakiona kwa Isaka. Isaka hakukata tamaa kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kupata maji katika visima vya babaye. Hakukata tamaa. Wamefukia kisima cha kwanza, akaenda kisima cha pili, wakakifukia, akaenda cha tatu, mpaka cha nne. Lengo lake alikuwa amesimama nalo lile lile mpaka alipopata uwezo wa kupata kisima bila kufuatiliwa na Wafilisti. Na ukisoma mbele kidogo utakuonyesha kwamba jinsi gani Wafilisti wenyewe ilibidi tu wamfuate, waambie bwana, inaomba tupatane, kwa sababu inaonyesha wewe una msimamo na Mungu yuko upande wako. Amen. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uwe kama mtu wa Mungu. Usikate tamaa, usiyumbishwe. Usiyumbishwe na changamoto ambazo unapitia. Lakini la mwisho, la tatu ni kwamba wakati mwingine ni vyema kukwepa shari na kisha kusonga mbele, kupambana na kutimiza ndoto zako pasipo kupoteza muda. Ni vyema kukwepa shari. Kama binadamu, wakati ambapo watu wanaanza kukusonga, wakati ambapo watu wanaanza kusema maneno mabaya juu yako, wakati ambapo watu wanaanza kuhukumu kwa vitu ambavyo labda hawavijui, wakati ambapo watu wanaanza kukushusha chini, wewe jukumu lako ni kuto kupoteza muda kubishana nao. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema usisitishwe na kelele za mlango. Wakati mlango unafunguka unapiga makelele na kufunga, wewe kazi yako huwa hutakiwi kujali kwamba mlango unapiga makelele, kazi yako ni kuendelea kupita. Na ndicho ambacho unatakiwa ufanye kama mtu mwenye malengo na ndoto mbalimbali za maisha yako, ya kwamba wakati ambapo watu wanaanza kupiga kelele, wakati ambapo changamoto zinakuja, wewe kama wewe hutakiwi kuendelea kuzisikiliza na kujibizana na watu wanapoleta shari. Na hii ipo sehemu zote katika maisha yako. Wakati unapangisha nyumba, hakuna anayezungumza. Lakini pindi utakaponunua nyumba, watu wataanza kusema maneno. Oh, amekopa, amefanya hivi, amefanya vile. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa ajabu kama utaanza kubishana nao. Wakati unafungua biashara, wakati unafanya biashara ya kawaida, hakuna mtu atakayejali sana. Lakini ukiongeza mtaji ukafanya biashara kubwa, tayari watu wataanza kuzungumza. Wakati haujaanza huduma ama upo katika kiwango fulani fulani cha huduma, ambacho ni cha kawaida, hakuna atakayezungumza. Lakini pindi utakapoamua kusimama na kuwa na huduma yako, kwa mfano, tayari hapo utaanza kupata changamoto. Na hizi changamoto nimekwambia hapo awali ni ishara ya kwamba umekuwa. Sio muda wa wewe tena kupewa uji, ni muda ambapo wewe inabidi ulishwe chakula kigumu. Na chakula ni kigumu ni kwamba pale ambapo unaanza kupigwa mawe. Mti wenye matunda siku zote ndio unapigwa mawe. Mtu mwenye mafanikio siku zote ndio yule yule anayepatwa na kusukwasukwa na watu. Kama huna kitu, hakuna mtu atakayekusumbua. Chunguza watu wanaopendwa sana ni watu ambao maisha yao ni ya kawaida. Hawana ndoto kubwa, hawana mawazo makubwa, maskini wa Mungu. Wanahitaji tu waweze kula na kuamka na kulala. Wanafanya mambo yale ya kawaida kawaida. Watu hawa wanapendwa sana. Watu hawa wanasifiwa sana. Oh, kijana huyu ni kijana mzuri. Amekuwa hapa kanisani miaka. Amekuwa hapa katika kampuni yetu miaka. Amekuwa mwaminifu. Amekuwa akifanya hichi anachokifanya miaka. Hana makuu kijana huyu. Hana tamaa kama vijana wengine. Lakini wale ambao wanachukiwa ni wale ambao wanaamua kusimama na mawazo yao. Wale ambao wanaamua kusema enough is enough, I need to go to the next level. Wale ambao wanaamua kusimama na ndoto zao. Wale ndio ambao wanapata changamoto. Wale ndio ambao watasemwa vibaya. Wale ndio watakaozungumziwa mabaya hata wakati wa sirini. Kuna mwana mama aliimba akasema, unapoianza safari utatiwa moyo, lakini unapoonyesha mafanikio vitainuka vikwazo. Hivyo mwanzoni kila mtu atazungumza mazuri, lakini mwisho tu utapoanza kuonyesha dalili ya mafanikio, jua umeingia kwenye tabu. Sasa wewe kazi yako sio kujibizana na wale watu. Wewe kazi yako sio kujaribu kujitetea. Hupaswi kujitetea kwa sababu kila unachokifanya unajua ni nini unahitaji kutoka katika pale. Na kwa sababu wewe ndio unaiona ile vision, wewe ndio mwenye maono yale, inakupasa usimame imara. Uache kujibizana na watu na usimame na maneno ya, usimame na maono yako ili kuweza kufikisha zile ndoto ambazo Mungu ameziweka katika moyo wako. Maisha haya si marahisi, maisha si lele mama, maisha si kwa ajili ya watu wepesi wepesi. Mafanikio si kwa ajili ya watu ambao wana mioyo milaini. Haikatazi kuumia, lakini inakatazwa, ni marufuku kukata tamaa. Kuumia ni kawaida. Unaweza wakati mwingine ukaumia mpaka ukalia, ni sawa. Daudi ni mfano wa hilo. Hata Yesu kuna saa alisononeshwa na watu. Kuna saa hata marafiki wataondoka, utaumia. Kuna saa ndugu watakukana. Peter anaulizwa, unamjua Yesu? Mbona hata kuongea unafanana na yeye? Anasema mimi simjui. Na huyu ni Peter ambaye Yesu alimsaidia hata akatembea kwenye bahari. Ni rafiki yake. Lakini alimkana. Peter, Yesu alimuona akimsikia Peter na alikuwa anajua atamkana. You can imagine jinsi gani Yesu aliumia. Lakini baada ya pale maisha yaliendelea. Peter ndo huyu tunamuona alivyosikia Yesu amefufuka ndo wa kwanza kwenda kaburini baada ya wale mama. The same. Na Yesu akusema kuanzia leo sitakutumia kwa sababu Peter ulinikataa kipindi nasulubiwa. Hapana. Alijua kwamba ni kuna season ambayo watu watakukataa. It is okay. And for us ni tunatakiwa tujifunze na tujizoeze. Ni kitu ambacho tunatakiwa tujipractice every single day na kujua na kujiambia kwenye mioyo yetu kwamba changamoto ni sehemu yetu, vita ni sehemu yetu. So long as we need to do something tofauti katika ulimwengu huu, lazima, lazima upate changamoto. Yusufu alipata changamoto kwa ndugu zake. Ndugu zake wenyewe wakamuuza, kaka zake wa tumbo moja, sembuse mimi na wewe. Tena wakamuuza na kwenda kumdanganya baba yao ya kwamba amekufa, ameliwa na mnyama. Hivyo ni lazima ujipige kifua na ujipe moyo siku zote ambapo unapitia changamoto. Unaenda kuchimba kisima kingine. Pindi ambapo mambo hayajaenda vizuri, acha, nenda katika sehemu nyingine. Fanya vitu vingine, jaribu tena, usikate tamaa. Kama biashara haikufanikiwa katika mwaka 2020, anza na mwaka huu kwa imani, ukijua kabisa kwamba mwaka huu Mungu anakwenda kukusaidia. Fanya hiyo biashara kwa nguvu zote. Kama darasani ulikuwa unasoma na ukaona hujafanikiwa vile ambavyo ungetaka kufikia level inayotakiwa, pambana, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe.
Amini kabisa kwamba mwaka 2021 ni mwaka wangu, nitasoma kwa bidii, nitajikaza zaidi ili niweze kufikia yale malengo. Kama ni kazini hukuweza kufikisha ile level ambayo ungeweza kupata promotion, pambana 2021 ukijua kabisa kwamba ni mwaka wangu, pambana ili Mungu aweze kukuonekania. Lazima uwe mtu wa kupambana. Kuna msemo mmoja anasema, winners never quit and quitters never win. Winners never quit. Yaani wale washindi siku zote hawasimami, hawakati tamaa, hawagairi katika kufanya yale ambayo wanafanya. Washindi wote lazima wapambane mpaka wafikie kuwa washindi. Lakini wale wanaokata tamaa siku zote huwa hawafanikiwi, hawawi washindi hata siku moja. Sasa ni wewe kuchagua kama unahitaji kuwa mshindi ama kutokuwa mshindi. Kwa ukikata tamaa hutokuwa mshindi, lakini ukiwa mshindi kumbuka kwamba lazima upambane mpaka ufikie pale. Na baada ya kufanya hivyo utaona kwamba Mungu huwa anambariki mtu ambaye ana ujasiri wa kuendelea kufanya yale anayotaka kufanya mpaka kutimiza yale malengo. Unaona kwamba Mungu anazungumza hapa, anasema akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Unaona kwamba Mungu wakati Isaka anachimba kisima cha kwanza, anapata changamoto, Wafilisti wanafunika, wanagombana, hakusema kitu. Mara ya pili hakusema kitu, mara ya tatu hakusema kitu. Lakini pindi alipofanya mara ya nne na akaona moyo wake wa kutaka kuendelea na imani yake na kutokukata kwake tamaa, ndipo ambapo akazungumza naye na akasema atambariki. Na ndicho ambacho Mungu anatuahidi siku hii ya leo, ya kwamba hakuna mafanikio yoyote yanayokuja bila changamoto, lakini pindi utakapozishinda zile changamoto atakubariki. Biblia inasema itakufanya kuwa kichwa lakini sio mkia. Lazima kuwe na ushindani fulani fulani ambao utahitaji kuwa kuna positions, kwamba kuna mtu wa kwanza na wa mwisho. Sasa nakuahidi kwamba utakuwa mtu wa kwanza, yani kichwa na sio mkia. So lazima ukubali kupita kwenye hizo changamoto. Na hichi ndicho ambacho watu wengi tunasahau kama watu wa Mungu, ya kwamba tunafikiri kuwa Wakristo ni basi maisha yanakuwa smooth. Tunafikiri kwamba kuwa mlokole, kwa maana kuzaliwa mara ya pili, born again, maisha yanaenda smooth, kila unachogusa unapata. Hapana. Ni kweli Mungu ametuahidi vyote hivi, lakini anatuhitaji tuwe shupavu, anatuhitaji tuwe na moyo wa kufanya mambo yetu tunahitaji kuyafanya kwa mara nyingine na nyingine. Anahitaji tuchimbe visima kwa mara nyingine na nyingine. Anahitaji unapofeli darasa unaenda una risiti, unafanya tena mtihani kwa mara nyingine. Anahitaji unapofeli biashara unaenda unachukua mtaji mwingine, unaanza biashara nyingine. Anahitaji unaposhindwa mahusiano haya baada ya kuhangaika nayo kwa muda fulani na ukaumizwa, yule mtu akaondoka, anahitaji usibaki tu hapo, ujipute fute machozi, ujikungute vumbi, uanze mahusiano mengine. Hicho ndicho Mungu anahitaji. Hataki tukae chini tuseme, oh, mimi siwezi kufanya maisha haya kwa sababu nilishindwa kipindi fulani, kwa sababu nilifeli darasa fulani, kwa sababu familia yangu haikunijali. Mungu hahitaji watu wa hivyo, anahitaji tuwe wajasiri, tusiokata tamaa, tusiojichoka sisi wenyewe. Nimekwambia hapo awali, ni sawa kuchoka, lakini ni mbaya, ni marufuku kwa sisi tunaomwamini Mungu kukata tamaa. Haijalishi changamoto gani unapitia, simama siku zote, piga mguu chini siku zote ukiamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na usikate tamaa. Haijalishi unasikia nini watu wanasema, haijalishi watu wanakupenda ama hawakupendi, wanakuchukia ama hawakuchukii. Ili uweze kufikia malengo yako, lazima lazima uwe mtu wa ujasiri na usikate tamaa. Nitakwambia kitu kimoja ambacho labda inawezekana ukawa hujui. Safari ya mafanikio ni safari ya upweke sana. Hiyo nimeiona, nimeiexperience na naendelea kuiexperience. Safari ya mafanikio ni safari ya upweke. Utaniambia kivipi? Twende kwa Yusufu. Yusufu ili abarikiwe kuwa waziri mkuu, aliuzwa na ndugu zake, akaenda sehemu asiyoijua, nchi asiyoijua, Wakati Mungu amemweka katika sehemu ile, katika nyumba ya Potifa, anaanza kuzoea mazingira, bali mkuu wake wa kazi ameanza kumpenda tayari, akarushwa gerezani. Gerezani, sehemu ambayo alizaraulika, sehemu ambayo alikuwa mtu mnyonge, lakini alikuwa na familia yake. Ili lakini afikie mpango ule ambao Mungu alikuwa ameuweka, alimpitisha huku peke yake ili aweze kutimiza mpango anaotaka kwa maisha yake. Twende kwa Daudi. Daudi amepakwa mafuta akiwa mdogo sana, lakini ili aweze kuwa mfalme alifukuzwa sana na Sauli. Alikimbia sana mpaka akaenda akatengeneza mji wake mwingine unaitwa mji wa makimbilio, ili tu kujificha, kuokoa roho yake na kujitengeneza kama kiongozi na kukuza kiroho chake na kukuza jeshi lake mpaka pale alipoweza kurudi tena na kuja kuwa mfalme. Hivyo ujifunze na ukubaliane na hii hali ya kwamba maisha yetu sisi kama binadamu, pindi tunapohitaji kufikia zile baraka za Mungu, pindi tunapohitaji kufanya mambo ambayo hayajazoeleka katika jamii yetu, tujue kabisa, kwa mfano ule ule wa Isaka alivyoamua kuchimba tena kisima cha baba yake baada ya miaka ya watu kuvisahau, tujue kabisa kwamba tutapata changamoto, tujue kabisa tutapata upinzani, lakini jukumu letu sisi ni kuamua kuchimba kisima kingine na kingine na kingine mpaka pale ambapo Mungu atasimama na kutusaidia hata tuweze kufikisha malengo yetu. Hivyo usikate tamaa. Kile ambacho tunakipitia siku hii ya leo, usikate tamaa. Shetani anafanya kazi masaa 24. Ni wazi kabisa hapendi hata kutuona tunaofanikiwa. Hapendi shetani. Wakati mwingine tunadhani ni watu, lakini ni shetani ndio anawatumia hawa watu. Hapendi kuona tunaendesha magari mazuri, hapendi kuona tunapeleka watoto shule nzuri, tunavaa vizuri, tunaishi vizuri. Shetani hapendi kuona ndoa zetu zina amani. Ndio maana kila siku anajaribu kuweka ugomvi ugomvi ndani ya ndoa yako. Shetani hapendi kuona unafanikiwa na kufikia malengo kwenye maisha yako. Hapendi kuona unayoyasema yanakuwa kwenye uhalisia. Hivyo usifikiri kwamba atakaa tu kawaida. Hapana, atakuletea changamoto, atakusumbua. Wewe unachotakiwa kukifanya siku zote ni kumwamini Mungu na kuamini kwamba yuko upande wako na kumuomba akusaidie ili usikate tamaa. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Tunapoanza mwaka huu wa 2021, ninakuomba kwa jina la Yesu, usikate tamaa. Majaribu ni mengi, changamoto ni nyingi, usikate tamaa. Inawezekana kuna mambo mengi ulitamani kuyafanya miaka ya nyuma including 2020 na ukashindwa kuyafanya kwa sababu ya pandemic ama kwa sababu tu ya uchumi kubadilika. Ninakusihi kwa moyo ya kwamba anza mwaka huu ukiamini kabisa kwamba huu ni mwaka wetu. Tumesema huu ni mwaka wa urejesho. Huu ni mwaka kurejeshewa vyote vilivyoliwa na parare, nzige na madumadu. Jukumu letu sisi kama Wakristo ni kutokata tamaa. Pambania ile biashara yako, pambania ndoa yako, pambania mahusiano yako, pambania kazi yako, pambania malezi ya watoto wako. Kuna watu wanasema maisha yangu ni mazuri, kazi yangu ni nzuri, kila kitu kizuri, lakini watoto wangu wamebadilika. Usikate tamaa. Jaribu kuwapeleka kwa wataalamu wa kuwafundisha saikolojia na kuzisoma saikolojia zao. Wapeleke kanisani, wapeleke mahospitalini. Kama kuna kitu kinawasumbua, wapeleke ili waweze kubadilika. Kama wanatumia madawa ya kulevya, ni jambo ambalo linaumiza kama mzazi kuona mtoto wako anatumia madawa ya kulevya. Jaribu kuwapeleka wakafanyiwe therapy. Usikate tamaa katika maisha yao, kwa sababu Mungu ana mpango na wao. Kama ni ugonjwa, usichoke kwenda hospitali, usichoke kwenda kanisa kumwomba Mungu, usichoke kufunga kwa maombi, na Mungu atakusaidia. Usichoke kufanya yale yanayokupasa ili uweze kurejesha afya yako salama tena. Ninakuambia kabisa kwa dhati ya moyo ya kwamba Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mawazo mema na maisha yako. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kutochoka, ni kuchimba kisima kingine, kuamua kufanya tena, kuamua kutenda yale mazuri tena, kuamua kumtegemea Mungu na kufanya yale yote yanayokupasa kwa utukufu wa jina lake. So nikadhani ni vizuri kukumbusha hili siku hii ya leo, na naamini utakuwa umepata kitu ambacho utakitumia kwa ajili ya maisha yako katika kila siku. Usikate tamaa. Kumbuka hili, chimba kisima kingine. Chimba kisima kingine na Mungu atakubariki na atakusaidia sana. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii nzuri. Asante kwa somo hili ambalo umetufundisha kwamba tusikate tamaa, tuchimbe visima vingine. Ninaomba Bwana ukatukumbushe hili kila inapoitwa leo, Wakati ambapo tunapitia changamoto, utusaidie, kamwe tusikate tamaa. Safari ya mafanikio Baba, najua ina vikwazo vingi, na milima na mabonde, na ni safari ya upweke. Tushike mkono, tangulia nasi, anza na sisi na umalize na sisi. Wote ambao wanapitia sehemu mbalimbali za maisha yao, wote ambao wapo katika majira mbalimbali ya maisha yao, waliopo katika huzuni ama katika changamoto, waliopo katika mafanikio, kwa pamoja Baba uwashike mkono, uwasaidie waweze kufika pale ambapo wangependa kufika. Ndoto za familia nyingi ni mafanikio, ndoto za ndoa nyingi ni amani, ndoto za wazazi wengi ni kuona watoto wao wakifanikiwa. Baba, naomba uwatimizie. Ndoto za wafanyabiashara ni kuona wanafanikiwa katika biashara zao na kazi zao. Baba, ninaomba uwasaidie na unaomba uwakumbuke. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya machache nikiamini kwamba utasimama nao na utaenda kuwashika mkono na kuwapa nguvu pindi wanapitia changamoto, na kama wasikate tamaa. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akuinue na Mungu akusaidie, usikate tamaa. Chimba kisima kingine, fanya tena biashara ile, inuka tena, jipige moyo, fanya lile jambo unalotaka kulifanya na kutimiza kwenye maisha yako kwa mara nyingine tena na tena, katika jina la Yesu, mpaka uone Mungu akikusaidia. Amen. Kama umebarikiwa na mahubiri haya, usisahau ku-subscribe katika channel yetu hii. Bonyeza hapo kwenye hicho kitufe ambacho kimeandikwa subscribe na bonyeza hiyo kengele ili uweze kupata ujumbe utakaokuwa unakuonyesha kila siku tunapoweka video zetu kwenye channel hii, uweze kupata ujumbe unaokujuza kwamba tayari tumekwisha kuweka video kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo, uwe na siku njema, uwe na wiki njema. Umebarikiwa sana. Amen.